Leo nataka kuonya watu wa PCEA. Kanisa inaitwa PCEA. PCEA, mtukome sana. Wakati Gachagua amekuwa akipigwa, wakati Gachagua amekuwa anarushiwa makombora, wakati Gachagua amedhalilishwa, siku zenye Gachagua alihitaji kanisa iongee wakati alikuwa anaimpeachiwa, hamkusimama mkaongea. Wakati Gachagua alitoka airport akitoka US akadhalilishwa, akapigwa, karibu auliwe Mombasa Road, hamukuongea. Wakati Witima pale ameenda akahangaishwa, akarushiwa tear gas, mtoto akakufa, nyinyi you didn't condemn that incident. Juu Gachagua ashapeana ultimatum kwamba ikifika tarehe 16 kama hawatakuwa wameshika hawa watu wafunguliwe mashtaka, kutakuwa na maandamano. Nyinyi watu wa PCEA leo mnapeana report ati mnasema ati Gachagua asimamishe maandamano. Nyinyi mtatuheshimu.
Tutaheshimiana.
Siku ile Gachagua alipigwa kwa kanisa yenu hamkuongea. Gachagua alipigwa hapa Mwiki kwa kanisa ya PCEA. You never stood on your feet to condemn that incident. Leo mnakaa hapo na masuti zenu, mmevaa makola, mnaenda pale kusema kwamba Gachagua should seek another route, but si maandamano. My friend, maandamano is non-negotiable. Kama tarehe 16 hamtakuwa mmeshika wale watu walihangaisha Gachagua pale kwa kanisa, si Gachagua atatuambia tuende maandamano. Already maandamano iko ndani ya roho zetu, tunangojea ni lini? Si nyinyi mlikuwa mnaona Raila ndiye anaweza leta maandamano huku Kenya? Sasa Ruto anafly kila mahali akijipiga mafua kifua. My friend, you have to know. Come rain, come sunshine, my friend, maandamano is a must. Na hata kama hatuendi kuandamana juu ya kupiga kanisa peke yake, hata Murkomen atatuambia ni nani aliingia kwa ofisi zetu for 5 good hours na aliiba nini.
Kwani hakuna CCTV hapa?
Jambo la tatu, hatuendi kuandamana juu mlipiga Gachagua peke yake. Tunaenda kuandamana mtuambie mbona Marjan sijui Marjan, kuna ripoti imetoka kwamba wanapigania tenda, ndio maana aliresign. Tunaenda mtuambie ni tenda gani mnapigania. Jambo la nne, na lazima tunaenda kuandamana, watu wa ODM wale walikuwa maapply kusupply makaratasi za IEBC, lazima mtatuambia ni wakina nani. Kama ni Junet, mseme ni Junet. Kama ni mzee wa kutishwa kutoa makamaso Oburu Odinga, mtatuambia ni nani.
Peter Kaluma.
We are not here to negotiate with William Samoei Ruto. William Ruto is planning to rig election. At William Ruto, the only person that he can replace on that sheet ya IEBC CEO ati ni Sunkuli. Kwani hakuna Wekesa, hakuna Wanyama, hakuna mtu anaitwa Kamau, hakuna Wambua? Ati lazima tu uende kwa Wakalenjin uweke mtu hapo. My friend William Ruto, we are watching you. And come 16, kama utakuwa umesema William Samoei Ruto, 16 ni 2 days after Valentine. Tutapenda opposition siku tarehe 14, tarehe 15 tunaenda leave. Tarehe 16 masikio zetu ziko kwa redio kusikia kama Ruto utakuwa umeshika huyo PA wa Kindiki na PA huyo wako wenye walienda kuharass Ruto huko Nyeri.
Gachagua.
Gachagua huko Nyeri. My friend, we are not joking. Mahali Kenya imefika, hatujabeba watoto kwa mgongo. Ukirusha saa hii tunarusha. Hatutaishi kwa government a banana kind of a republic. Kwamba Ruto ukiamuka you dictate on how Kenya runs, you dictate who marries who, and you dictate where we sleep. My friend, we are coming. Point number 2. Wanabunge oi!
Oi!
Wanabunge power!
Power!
Jambo la pili, I want to ask Ruto categorically. William Ruto, you have to come clean. Kwamba haitakuwa kama magavana wote wale wana support two term ndio wana involve in corrupt cases. Haiwezi kuwa gavana wa Mandera anapanda maavocado kwa semi arid area, hakuna mvua, na inaweka kwa budget alipanda maavocado ya millions na hakuna avocado inamea Mandera huko. So William Ruto, you have to come out to explain to us, mbona avocado zinapandwa Mandera na hakuna mvua? William Ruto, you have come to come and explain to us, mbona governor wa Bungoma ananunua Xmas, inaitwa Xmas tree mwezi wa 9, is only in Bungoma ambapo Christmas inacelebratiwa mwezi wa 9.
Max X.
Max X3. William Ruto, lazima utuelezee magavana wako ni nini wako nayo. William Ruto, lazima utuelezee gavana wa Vihiga alifanya party ya house warming worth 5 million na anasema two term. House party nyumba atikwenda kucelebrate wamejenga nyumba anatumia 5 million. 5 million zinaweza lipia watoto school fees. Sisi Limbarire kamama hapa kanashinda kakitusi Gachagua ati kanatumia some million ati kulipia Kindiki mahema na kulipa sijui mahali Kindiki atakaa. My friend, kama kweli William Samoei Ruto umechoka na hii nchi, tuelezee, we are ready to take this country to another level. We as opposition being led by Rigathi Gachagua, we will take this nation to another level. Na wacha niwaambie William Ruto na watu wa maji hapa, watu wa Jaluo, wacha vile mnasema mnatupeleka.